Tumeshinda na Mungu. Na tumaini mzima. Leo Mungu amenipa tena neema nizungumze na wewe kupitia ndoto na tafsiri zake. Leo ninataka nizungumzie ndoto ambayo ukiota UNAJISAIDIA haja kubwa. Yaani ukalala ukaota UNAJISAIDIA haja kubwa. Sasa unajua UNAJISAIDIA haja kubwa chooni. Au hata kama sio chooni, lakini UNAJISAIDIA haja kubwa. Ndoto hii ndoto nzuri. Kwanza inaonyesha unafunguliwa. Kuna vitu viliingia kwako vinatolewa, kuna uchafu unatolewa kwenye mwili wako, kuna ufungulivu unaupata kwenye mwili wako. Hii ndoto uzuri wake, kuna ufungulivu unaupata kwenye mwili wako. Pia kuna neema, utafanikiwa kama utaota hii ndoto. Inaonyesha kuna uchafu unatoka mwilini kwako na unafunguliwa, na utaona mafanikio kama unaota unafanya hiki kitu. Na ikiwa unajisaidia kile kinyesi, unajisaidia kwenye nyumba ya watu, aidha unajisaidia kwenye choo cha jirani au unajisaidia kwenye choo fulani, mfano unajisaidia kwenye choo cha jirani yako, maana yake kuna ufungulivu ambao unaupata ulikuwa unasababishwa na maadui ambaye majirani zako. Au ukajisaidia kwenye choo ambacho unakimiliki wewe, maana yake wewe unafunguliwa na nyumba yako inafunguliwa. Kwa hiyo ndoto hii ukiota unajisaidia ni ndoto nzuri. Na kama unajiota unajisaidia na kile kinyesi unachojisaidia unampiga nacho mtu, ile haja kubwa unajisaidia kile kinyesi, ukishajisaidia unampiga mtu, maana yake yule mtu kuna kitu alikiingiza ndani yako kwa njia ya ushirikina, basi Mungu anakitoa na anakirudisha kwa yule adui yako. Na kwa hiyo ukiota hii ndoto ujue kabisa unapata ufungulivu na Mungu anakuonyesha na kufungua, mwili wako unafunguliwa na kuna baraka za mafanikio utaanza kuziona zinaonekana kwenye maisha yako. Ninakusihi uendelee kufuatilia upate neema hii ya mafundisho mbalimbali ya ndoto na tafsiri zake. Tumeshinda.